Kwa jina naitwa Amos Magembe. Mi ni Simba kindakindaki, mshabiki haswa wa Simba, nitokea hapa Lugoba. Of course leo kwanza nimepata nafasi hii, mimi nashukuru sana kupata nafasi hii na watani zangu kujumuika kama hivi pamoja. Ni nafasi ambayo nilikuwa naitaka sana tuliweke sawa. Unajua sisi tuna utofauti wa timu kati Simba, mashabiki wa Simba na Yanga. Lakini ukiacha ushabiki wetu katika jamii tunashirikiana katika vitu vingi sana. Tunaishi pamoja, tunakula pamoja. Lakini kuna watu wanalifanya hili jambo kuwa kama ni uadui. Yaani nafika kipindi kwamba Yanga akifanya mazuri yake au Simba akifanya mazuri yake, basi yule mwingine ambaye upande wa pili anakuwa anachukia, nafika kipindi mpaka hata amani kuvunjika. Huu mpira ni furaha, mpira ni ushirikiano. Ndio maana unaambiwa mpira siku zote unatengeneza urafiki, unatengeneza undugu na kila kitu. Na mimi nataka kusema kitu kimoja, unajua watu wa Yanga tawi la Lugoba wako tofauti sana. Yaani watu ambao ni wako fair sana. Yaani binafsi mimi hapa unaona niko hapa ni Simba peke yangu, si ndio? Lakini ukiangalia watu kina Filibert Jembe, mama yangu hapa ni watu ambao yani hatujai hata siku moja yani katika ushabiki wetu tukawa tuna tofauti. Kwa hiyo tunataka niseme kitu kimoja, yale mambo ya sisemi tu upande wa Yanga ndo, hata upande wa Simba sometimes yanatokea. Sijui unakuta shabiki wa Simba anampiga wa Yanga, anamchania jezi nini, upande wa Yanga hivyo hivyo. Unajua hayo ni mambo yashapita na wakati sana. Mpira sasa hivi umepiga hatua kiasi kikubwa sana. Ifike kipindi tutumie ushabiki wetu kutengeneza marafiki, kuwa pamoja, vitu kama hivyo. Umeona? Na ndio maana kudhihirisha hili, ndugu zangu watu wa Lugoba wanafungua tawi lao leo Yanga Sports Club. Lakini pamoja mimi na furaha yangu, jana tumemfanya mtu vibaya huko SC Vita, lakini wameniambia kwamba bwana karibu tuwe pamoja, tujumuike pamoja.
Mtu utamfanyaje vibaya?
Sawa, anajua mwezi kutaka, ila ukweli uko hivyo. Kwa hiyo wamenikaribisha, tuko pamoja, tunajumuika wote pamoja. Nipende tu kuhamasisha, nimalizie kwamba mpira siku zote jamani sio uadui. Mimi nipo hapa, sijachaniwa jezi, sijafanywa nini, wamenikarimu. Na hata sisi tukifanya letu tunakuwa tuko pamoja. Haina mambo ya kuchaniana jezi, tufanyeje tufanyeje, mpira uko hivyo jamani. Mpira siku zote ni furaha.
Mimi nataka kuongea kwa mafungu. Nashukuru sana mtu wa Simba, tumemkaribisha katika sherehe yetu.
Na
Leo ni siku ya tarehe 13 ambayo sisi watu wa Lugoba na Chalinze tumeungana kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tawi la Lugoba la Yanga linazinduliwa. Na leo uzinduzi unafanyika. Zilipita changamoto ndogo, kwa mfano za watu wenzetu wa upande mwingine wa Simba wakataka kuleta fitna kupitia serikalini, kwa sababu sisi tunafanya kazi, yani tunafanya sherehe karibu na barabara, basi tunaikosea lami. Wameongopa kwa sababu hii taifa letu wote na sisi ni wananchi, kufanya shughuli karibu na barabara sio kosa, labda waulize vizuri. Lakini jambo la pili, ni muunge mkono mwenzangu alivyosema. Kuna vitu vitatu katika mpira. Kuna mashabiki, kuna wapenzi na wanachama wa hizi klabu ambazo tuko nazo, na kila mmoja ana majukumu yake. Mwanachama ana miko yake na anajua wajibu na taratibu zake. Shabiki anajua shughuli yake na mpenzi anajua shughuli yake. Mfano mpenzi akiona kama jana wewe mpenzi, kwa sababu jana umeshinda, leo unashereheka, na bahati mbaya nyinyi hamna pa kupiga disco, hamna mziki, hamna shughuli, umeamua uje kwetu na sisi tumekuita. Ndo na mfano tu, tunashereheka kwa pamoja, sherehe yako wewe tunashangilia wote. Shida ni kwamba nyie wenzetu maumivu mnashindwa kuhimili mihemko. Sasa inakuwa kitu cha ajabu, mnashindwa kuhimili mihemko, mnashindwa kuhimili na msongo. Hebu vumilieni kidogo kwanza, haya mambo ni yetu wote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi ninachosema, karibuni sana, hata wengine wale ambao wanachaniana jezi. Kwa mfano sisi tulichanaga jezi, kuna mtu wetu alichanaga jezi siku za nyuma. Lakini na nyie juzi hapa mmetusema sisi tukakiri. Lakini juzi wamepigwa mtu wa Yanga, mwandishi wa habari amepigwa na watu wa Simba. Hasa zote ni zile zile. Na nyie mmezoea sana kwa sababu mmeng'oa na vitu na nini.
Tani.
Kwa hiyo ninachosema pamoja na utani, huu ni mpira. Mpira unahitaji kuhimili.
Na nataka nikazie hapo hapo.
Himili msongo kama unavyohimili mihemko.
Nataka nikazi mtani.
Haiwezekani ushindwe kuhimili mihemko na ushindwe kuhimili na msongo pia. Sasa utakuwa utambuliki katika dunia. Asante.
Nataka nikazie hapo hapo mtani kitu kimoja, kwamba umesema kuna watu wamewapiga waandishi wa habari, watu washabiki wa Simba. Ili nataka niliweke sawa. Unajua hiyo ni tabia ya mtu mmoja. Mi mfano hata wale No, mimi napendaga Napenda ni muhukumu mtu mmoja.
Samaki mmoja akioza wote, nyie Simba nyinyi ndio tabia zenu Za kung'oa viti.
Hata ilipotokea kipindi kile sijui wa Yanga wamempiga Simba, kuna baadhi ya viongozi walisimama wa Yanga kusema kwamba hatuungi mkono hicho kitendo. Kwa hiyo ile ni tabia ya watu fulani baadhi. Inawezekana akatokea wa Simba akaizalilisha Simba, lakini sio Simba wote wako vile au Yanga wote wako vile.
Au tofauti, sisi tumekemea. Sisi ilipotokea kuchaniwa jezi mtu wa Yanga tumekemea viongozi, mwenyekiti, nani nani,
Kwa pamoja, kwa pamoja Simba na Yanga tunalisemaje kwa
Ndo
GSM wote, nyinyi hakuna aliyekemea.
kwa hicho kitendo kwa 100% kisitokee tena, sio football.
Fair, fair, fair.
Naomba nimalizie basi kidogo kwenye mawazo.